Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Tunazungumza kile trending kwenye michezo, na sasa hivi kinachozungumzwa zaidi ni tetesi za usajili, kwa sababu tunafahamu usajili ndio ambao wakati wake. Mechi zimebaki chache za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na tetesi za usajili ndicho kitu ambacho kinaongelewa kwa ukubwa zaidi. Sasa interview yake hii inapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi, unapohitaji bidhaa bora kutoka kwao, popote pale ulipo wanakutumia kwa uaminifu mkubwa. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapa utapata rangi kama 2K, NC, Metallic, Hardener. Wanauza vitu vyote kama puti na mambo mengine yote yanayohusiana na rangi za magari. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi ambayo kama unahitaji. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, leo hii wachague KP Auto Color. Lakini wewe kama ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako na rangi original, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Chuma cha Mjerumani, jambo la taifa wana. Tumeona Serengeti wameingia fainali, hatua ya fainali. Kwako unazungumziaje? Unaona ni moja kati ya mwanga kwenye maendeleo ya soka?
Kwangu mimi kwanza nimefurahi kuona vijana wamefanya kazi kubwa sana. La pili niwapongeze TFF kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya, kwa sababu ni takriban wachezaji 16 ama 14 kutoka vituo vya TFF ambao wapo kwenye kikosi cha Serengeti Boys na wamefanya kazi kubwa mno. Serengeti Boys imefanya kazi kubwa mno kuliko Taifa Stars. Yeah, ndio uhalisia. Hii si ni AFCON? Umewahi kufika finali wewe Taifa Stars?
Nazungumzia level za stage.
Hey, ninachokizungumza hicho mbona kiko clear kabisa. Kwa wanastahili pongezi hawa vijana. Lakini natamani kuona vijana hao kwa asilimia kubwa wasipate timu yoyote nchi, waende nje.
Nani mwenye jukumu hilo?
Ni wao wachezaji. Kwa hivyo jukumu la TFF ni wao wachezaji na wasimamizi wao. Kwa sababu kama utapata timu Simba Yanga kaonyesha ubora. Kwa sababu Simba Yanga wanafanya biashara, hawana muda wa kukusikilizia. Na ndio maana rahisi kuona Yanga ameleta wachezaji wamepiga chini. Simba ameleta wachezaji kutoka nje wamepiga chini. Kwa nini? Wanataka kilicho bora. Hawana muda wa kukusikilizia wewe bwana, atawaka tu, atawaka tu. Alafu ili weje? Wanakufukuza. Yeah. Kwa mimi nimefurahi, tuwape moyo na nawaombea katika mechi ya finali, licha ya kuwa ni ngumu mno mechi hiyo, ngumu sana.
Sana.
Sana. Mechi ya Serengeti Boys na wale wa Senegal, mechi ngumu sana kwa Tanzania. Tunapaswa kuwa na umakini mkubwa sana wa kutumia nafasi, changamoto ambayo tuko nayo. Kwa sababu wale wa Egypt tulikuwa tunamaliza mapema tu, lakini tulikosa composure kwenye box. Unaelewa vizuri. Lakini so far wamefanya vizuri sana na tuna mechi ngumu, lazima tukapambane.
Support ambayo wameanza kuipata kwa ukubwa zaidi inaweza ikatoa mchezoni, maana tunaona kuna watu wengine wanaandika kwamba pongezi zinapokuwa nyingi au maandiko yanapokuwa mengi, pengine inawezekana kwenye mchezo wa fainali wakafanya vibaya kwa sababu ya pressure.
Sasa itategemea na watu ambao wanawasimamia. Yaani mtu anayekupongeza unavurugwa tena. Ziko sawa sawa? Mimi natamani tu kuona kwamba vijana wakifuata maelekezo ya benchi la ufundi. Makelele ya nje ya uwanja hayawahusu. Watulie wamalize kazi. Yaani ukiona unapongezwa unavurugwa. Aisee basi.
Wanachukua jambo la timu inapokuwa timu ya taifa hakuna kelele nyingi, timu huwa zinafanya vizuri. Ila kelele ikishaanza kuwa nyingi tu hakuna jambo tena.
Yeah, ni kweli. Of course hata mimi sitamani kuona makelele yakiwa mengi sana kwa vijana. Njoni huku, twendeni kule, njoni huku. Sioni kama na umuhimu kwa sasa. Nadhani tuwasaidie zaidi kwenye career yao wanakoelekea. Lakini kwa sasa tuwaache. Tuendelee na project ya kukuza vijana ambao watakuwa wako bora siku za usoni. Yeah, ni
Kwako chuma cha Mjerumani ukiangalia Taifa Stars na timu hii kwako hii ndio bora.
Serengeti Boys ni bora kuliko Taifa Stars.
Watu wanaomba mechi ya kirafiki, nimeona kwenye comment.
Sasa ni utani wa kipumbavu. Lakini kwangu mimi Serengeti Boys ni bora kuliko Taifa Stars.
Sio kuishushia hadhi za timu ya taifa.
Sasa hajafanya vizuri, kwa nashushia hadhi ni ukweli.
Hiyo inatokea na mashindano yenyewe, mashindano yanacheza AFCON yale yako tight.
Hii ni AFCON na hii ni AFCON. Utofauti ni umri tu.
Wanakutana wachezaji wengi wacheza kimataifa wengi wakubwa.
Kwani Senegal hawachezi kimataifa wale watoto wale? Misri, Morocco hawachezi kimataifa wale?
Pengine sio kwa idadi kubwa sana.
Hapana, hapana, hapana. Yaani ni haramu kuweza kuwadogodesha wale watoto. Mimi kwangu Serengeti Boys ni bora kuliko Taifa Stars. Kwa nini imefika fainali? Na uhuru wa maoni wa kutoa ndo haya nayoyatoa. Serengeti Boys ni bora kuliko Taifa Stars.
Umeona Gamondi kaita vijana wawili tayari kwenye timu ya taifa wakajiunge na kambi wakimaliza fainali.
Sawa, ni jambo zuri kuwapa exposure kubwa pia kwamba wanaenda kwenye senior team, lakini ukweli usiopingika ni mataifa ni yale ambayo tumekutana nayo. Maanake Angola tungekutana nao, Uganda tungekutana nao, Misri, Morocco tumekutana nao. Si tulifungwa sisi na Morocco? Si ndio? Senegal hawa tumekutana nao. Tumefanya vizuri. Lakini madogo amepiga kazi. Serengeti Boys ni bora kuliko Taifa Stars.
Unaona kombe likija.
Wapambane, ila sio jambo jepesi. Sababu Senegal anaupiga mpira vibaya mno. Nakwambia.
Kichwa inaweza kuwa ni historia.
Ni kubwa, ni heshima kwa taifa pia. Kama tukichukua kombe ni heshima kwa taifa kubwa sana na kwa rais wa nchi. Huo ndio kweli.
Neno lolote chuma la mwisho, nini ambacho unachokuambia?
Sina la kusema lolote, nimeachana mimi.
Maneno ambayo amezungumza ni mengi sana. Comment yako ni ipi katika hayo? Basi tuachie hapo chini, lakini pointi ya msingi, tafadhali kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, gusa hiyo button ambayo iko chini hapo imeandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuwa tunakuletea hapa JNR Mtita TV. Sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi bora za magari, rangi original, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji rangi bora ya magari popote pale ulipo, watakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. KP Auto Color wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapo ukifika utapata rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti na mambo yote ambayo yanahusiana na mambo ya magari, yani rangi za magari. Sasa kama pia unahitaji rangi ya gari na unaona kabisa hiyo rangi kupatikana sio rahisi, fika na sample yako pale KP Auto Color. Wao wataskani sample ya rangi hiyo, watachanganya rangi na watakupatia rangi yako kama ile ambayo ulikuwa unahitaji. Wanaskani sample za rangi kwa kutumia kompyuta. Wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, basi wachague KP Auto Color. Lakini kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi original, watoto wa mjini wanasema rangi OG, rangi bora, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa ndo mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.